Aje wadau, inakuwaje?
Aje aje. Ishakuwa manze.
Round two, si ndio?
Manze.
Itakuwaje gawani?
Iko fresh, iko haita kutulia tu manze.
Siku zote, si ndio?
Eh.
Bana to tuko na guest
Leo tuko na guest. Kuna msanii.
bana.
Msanii wa gospel hapo hivi. Unaweza jiintroduce mtu wangu.
Bana.
Karibia mic.
Yeah, man, yeah, man, brothers. It's Must Don come back again. I represent for the country 254 gospel artists. We come to show you the thing them people, the wicked them don't know. We tell them so.
Halo.
Hapo ametoka zero.
Bora tumesikia sijui nini.
Hapo ametoka zero mtu wangu.
But iko sawa.
Must Don karibu. In short anasema yeye anafanya gospel. Amekam ku represent the kingdom.
Kweli somea layman's language, bro. Must Don, karibu bana.
Karibu Mas.
Ah, asante.
Feel at home.
Yeah,
Bana jo.
Si ndio?
bana.
Yeah.
Next wiki imekuwaje mtu wangu?
Imekuwa fiti. Sitawahi kuchoka kusemaga God siku zote.
Kweli jo.
Kupatana hapa siku ingine man ni favor ya God.
Ni God.
Kweli. Wacha hii nishingi kuisema tu. Juu si kila msee ameona hii siku ama aje, Must Don?
Ni kweli bana, ni God.
Kweli.
Ilikuwa lazima uamke?
Awapi.
Haikuwa lazima.
Mpango ya God.
God.
Bas. So wajua wasi wengi wanaga vijana wajui mambo ya God. But deep down kuna wasi wanajua God nani na relationship yako na God ni gani.
Kabisa,
Kweli,
Si ndio?
kabisa.
kweli na mali amekutoa.
Yeah, jo. Bana.
Kabisa jo.
Yako mzee.
Kabla Must Don aseme yake, mi yangu imekuwa fiti.
Unaweza achia tu hapo yako.
Yangu imekuwa fiti. Kwanza weekend imekuwa fiti sana. Jana tumelima mtu. Kama Arsenal tumelima mtu. Tumelima Arsenal jana, si ndio? Wewe ni Arsenal.
Awapi, mimi sio fan wa ball.
Upendi ball.
Unapenda? Mimi niko tu hivyo, mimi sio fan.
Wewe ni fan wa muziki.
Mimi fan wa muziki.
Ai, sawa.
Lakini jana ulisikia fununu, si ndio?
Jana nilisikia tu ndio kidogo.
Ulisikia nduru kidogo. Ilikuwa Manchester United. Unajua sasa Manchester tunashindwa sasa hata
Cheki kidogo, Must Don unaweza bonga. Unaweza bonga tu. Huyu jamaa anataka kujaribia siku.
wajapigwa Emirates, lakini tumewapiga. Ni sawa Must Don karibu jo.
Mimi niko bie.
Mnaweza waambia wewe kinyi unadu mtu wangu.
Bana.
Mimi niko bie nashukuru. Mi niko bie nashukuru.
Karibia mic, karibia mic.
Mi ni artist, mi hupiga dancehall gospel.
Very nice.
Hapo sawa.
About ghetto life, about real life, about things happening in the street. Kitu kama hizo, yani about reality and about yani kitu kama God kitu yenye amekupea kaa uhai.
Yeah.
Yani ni kitu gani inafanya usifu God?
Kweli.
Kitu kaa hiyo.
Ah, very nice, very nice.
Tena.
So wewe una deal basically na gospel, wewe ni gospel artist.
Gospel artist.
Reggaeton ama ni
Napiga dancehall na reggae.
Dance na reggae.
Design ya gospel.
Lakini gospel.
Hiyo ni kama urban reggae, urban gospel kitu kama hiyo, ndio.
Iko on.
Haiko fiti manzi. Unajua sasa hivi wasanii wa gospel wamepotea juu. Sasa hivi watu wanaendea wanakimbilia tu. Si ndio?
So unajua wanasema secular ndio iko na ganji.
Kweli watu wamechange mbaya sana.
Wewe mbona ukaendea gospel?
Una feel aje?
So unajua sisi wote hatuwezi fanana. Every people we so different. Kwa so unapata ule jamaa situation yenye alipitia, sisi yenye mimi nilipitia tofauti.
Kweli.
Sasa unajua yeye haoni kenye mimi naona. Sasa mimi naona tofauti na yeye anaona tofauti. Sasa hatuwezi kuwa the same.
So
Na nyinyi wote hamwezi fanya kitu moja nyinyi wote.
Hatuwezi fanya kitu moja. Unajua wewe, unajua unaweza pata mimi kuna some situation nimepitia huko nyuma. Sasa mimi najua hii na hii God amenitoa hapa, amenifikisha hapa. Sasa ndio kwa maana unapata nimestari tu hapo.
wapi? Hiyo iko fiti, iko busy mtu wangu.
True.
Wewe ulianza kuchapa hii muziki mwaka gani mtu wangu? Hiyo journey imekuwaje?
Muziki nilianza nikiwa primary class 6. Lakini sasa unajua hiyo siku sikuwa na simu.
Kila siku nilikuwa nangoja ndevu.
Nilikuwa nasoma about nini? Pubic hair.
Sasa unajua siku hata sikuwa na simu. So unapata yani it's a part of yani unajipatia tu time, unapiga tu freestyle yako. Lakini sasa nikakuja nikajipatia time. Yaani unajua nilikuwa naandikanga tu. But unapata dancehall sikuwa naandika, lakini ilikuwa inakuja yenyewe. Unaona? Nilikuwa naimba lakini ukiniambia niandike sikuwa naandika. Nikakam tukapatana na mbogi fulani inajiita The Dons Family.
The Dons.
So mpiga alikuwa anaitwa Manasent. Sasa ndo alikuwa the king of dancehall. So wewe niliingia hapo tukakuwa watu wawili ndio wanapiga dancehall hapo. Two people, huyo Manasent na mimi. So after group ilikuja ikaharagana, nikakuja nikaona yenyewe group bado inasumbua.
Inasumbua.
So nitengeneze account yangu mwenyewe. Nilishughulika hivi nikapata ID, nikachukua nini, nikachukua line.
Mimi hapo hapo nikaanza sasa, ndio nikaanza na reggae.
Mm.
Hiyo ngoma ya kwanza najiita We Wait Jah Jah Blessings.
We Jaja
Don't
We Wait.
Blessings.
nikuulizaje, do you believe, unajua wasemanga kutembea na wengi una grow, but after ulijitoa ukaanza kuenda solo, una feel uligrow ama bado una feel bado?
Na feel niligrow kwa sababu mimi mwenyewe unajua sasa kama sasa subscriber niko na moja na, si ndio? Na hiyo group yenyewe account sema ni kama huko na, unaona?
Juu mko wengi.
Juu tuko wengi, alafu unapata ukiambia msee atoe do mpige shoot, yeye anaanza kulia, unaona? Sasa unaona unapata group unakosana.
Unapata ngori fulani inarushiwaga tu msee mmoja.
Msee mmoja huyu mwenye mama kwa kiongozi huyo. Alafu unapata mwenye alikuwa mpigi wetu hakuwa fiti, unajua ni venye alikuwa msema vitu, unaona, unacheki.
Mm. Mm.
Sasa unapata vida imepangwa kesho, sasa arauke tupige vida.
Mm.
Jamaa amedoze.
So ili tu kuwe solo huko tu kama imebako
Na hiyo ilikuwa group ya gospel ama ilikuwa ni both secular?
Ilikuwa gospel peke yake.
Na yako mavitu.
Kuna vitu. Sasa unapata hata sometimes inabidi unakuja unambongesha, anakuambia nimesikia, hiyo kesho nyingine wapi?
Mm.
Ikakuja ikaenda hivi hivi, katoka kaenda Moshadha, group ikaragana, wale maboy wengine wakatengeneza group yao, na ilikuwa inajiita Black G. Sasa mimi nikawa naye siwezi wa join. Hata mimi ning'ang'ana na mimi nikang'ang'ana na yangu nikajipush mimi mwenyewe.
Yeah, okay. Mm.
iko sawa, iko sawa.
Iko genje mtu wangu. So hapo ndo ulianza kutoka roots zako sasa.
Sasa hapo sasa ndo nikaanza na ngoma ya kwanza.
Eh. Eh.
Nikapiga ya kwanza, nikapiga ya pili.
Mm.
Hivyo hivyo tu pole pole.
Na sasa umepiga ngapi?
Sasa hii nimepiga ngoma kama 9.
Ngoma 9. Na nini ilikuinspire ingie? Unajua kuna secular na kuna gospel. Mimi naweza taka kujua ni moment gani ulirealize wewe ni wa gospel.
Na moments.
Mm.
Unajua kuna siku nilikuwa area nikiwa tu class 6.
Mm.
So unapata nikatoka nikaenda Uyole kabisa.
Mm.
Kufika Uyole, so unajua siku msemo nilikuwa nimeenda kuangalia kukua. Kufika hapo kwa gari ikabidi nimetulia tulia hapo, nikakudoze tu hivi kidogo. Sasa zikakuja zenyewe za gospel kwa kichwa. So unaona.
Oh, so siri ni kwenda Kayole ukiwa class 6.
So nilienda kulala huko. Sasa unajua sasa ni kitu iko kwa damu, ni kitu iko kwa damu.
Eh, eh.
Sasa ambapo nikakaa nikajaribu hata kuiacha, hata nilijaribu kuacha kusing.
So tuseme hii kitu inaweza kuja ukiwa kwa bafu, inaweza kuja tu mahali popote.
So unajua hii ni kitu iko kwa damu, so unapata haiwezi toka hata nikijaribu kuiacha.
Eh. Huwezi toka. Ni venye una realize. Eh, mm.
Haiwezi toka. Juu nilijaribu kuiacha ikashindikana.
Ushaijaribu kuacha mziki?
Nilijaribu
Na imekufrustrate hiyo design.
kabisa.
Challenges ni kama gani?
Challenges za muziki.
Mm.
Challenges ni unajua bado kupata msee mwenye anakumanage ni ngumu.
Mhm.
Bado tena unajua industry lazima uhustle wewe mwenyewe ndio ujitume kwa sababu hakuna msee unategemea kulipia session.
Mm. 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 Magatekeeper ni wengi.
Ni wengi.
Eh.
Do you believe ukianza kucheza gospel ilikuwa avoid na vitu mob kwa street?
Kwa sababu unajua mimi, unajua mimi ni msee nimezaliwa street. So mimi nimelearn vitu mingi.
Mtaa gani?
Kwa Njenga.
Oh, wewe ni wa Mukuru.
Huko Emba East.
Pia mimi nishaishi huko.
Sasa unajua mimi ni msee nimegrowia huko.
Mm.
So mimi najua nimeona some situation tangu nikiwa mdogo nikigrow. So najua hii ni mbaya, hii ni mzuri, unaona? So unajua unaweza pata unajua mtu kama mimi, unajua mimi ni mtu sina wazazi, unaona?
Mm.
So unajua mtu kama mimi wazazi wangu walidedi nikiwa class 4.
Mm.
So unaona, so mimi nimelearn. Sasa mimi najua hii ni mbaya ni mzuri.
Mm.
Sasa siwezi rudi huko na najua ni mbaya.
Mm.
True man.
So wewe ndio umejiguide.
Mimi mwenyewe nimejiguide.
Unajua hata wewe ndio uko na reason ya kurudi sasa kwa street. Juu sasa wewe una wazazi. Wewe ungekuwa class 4, wewe ungekuwa na excuse kubwa sana.
Wewe ndo utaamua tu.
So ilifika walidedi ukiwa 4.
Mmoja alidedi, huyu mwingine aliingianga ingianga, sijui unaona.
Alienda maziwa hairudi.
Alienda kitambo hata tukiwa wadogo hata mathe akiwa.
Ina pressure. Sasa wewe venye ulibaki solo, hukuingia kwa hizi stori za Mangusu?
Wapi?
Eh.
Sasa unajua mimi najua tu kuingia life ni ngori.
Mm.
Sikatai nishailala nje na nishailala kwa video nikakula na maumbu.
Mm.
Lakini unajua huku nje before upate msee mwenye anakusaidia ni ngumu.
Eh.
Juu kila mtu akikuangalia anasema ah, nikimweka hapa ni mizigo ingine nimejiongezea.
Mm.
Sasa ina unajua huko ghetto life inataka unajituma.
Mm.
Unajituma kama wewe unapiga shughuli, achana na watu. Bora usiibie msee, piga shughuli yako ujue kumanage.
Mm. Mm.
Hiyo pesa kidogo unapata unajua venye utaimanage.
So ulianza kujilea ukiwa tu young.
Kiwa mdogo sana.
So ulijisomesha
Unaona?
Mimi sikuwa na guardian.
ama ulikuwa na guardian? Mm.
Nilimaliza tu Raima, sikufika seko.
Mm.
Nilimaliza tu Raima peke yake.
Mm.
Iza.
So hauna family member yote?
Hata hakuna family member na watch podcast.
Okay, ni short unajua watu wenu.
Watu wetu mimi nawajua, si sisi na bro wako, lakini sasa unajua hao iko fiti.
Oh.
So unapata wengine ni wadogo, lakini kuna walikuwa wadogo sana.
Hao walikuwa wadogo. Wow. Sasa waligrow aje sasa?
Sasa unajua kuna msichana kana wao, lakini sister ya maadhi ndiye anakaa na wao anasomesha.
Oh.
Sasa unajua sasa siwezi piga simu ianze kuwa disturb.
Oh.
Na ambapo pia mimi nafaa nikipata kitu natumia.
Oh. Ah, ni aital bro.
Sawa.
Hiyo journey yako ni ingine deadly mtu wangu. Class 4 mimi sijui nilikuwa wapi.
Ungeacha ungeenda wapi?
Ningekuwa nimededi.
But ushaijuaga waseka bro, God walinda ile design ina mysterious way. Ile design mse ana place, ana shelter ama ana nini. But mse hataikuwa msika. Ako on tu.
Kweli.
But no bambikaga bro, it's always good kuwa a story to tell. Unaona? Manze nishianzaga hapa story, sika story kama mse. So interesting sana. Hadi time ataka mku make it. Kila mse atakuwa like nataka kusikia story hiyo ya huyu mse.
Kweli.
Lakini unajua kuna wase wanaga story to tell. Jamaa alijipata wako na mandai. Ya kupigia story gani huyo jamaa?
Kuna story la
Haibambi. Unaona haibambi.
So unasema shida inabamba.
Acha ufala. Sipambi shida.
anasikiza chini anakuja juu.
Eh bwana, si ndio?
So wewe mamorio alikuwa anakuambia wewe mziki uko deadly ama wewe ulijiambia tu sema ni wewe? Unajua pia mimi unajua kila mtu anadhani anaweza imba until ujaribu kuimba ni kitu ngumu, si ndio?
Ni ngumu, lakini unajua saa mtu kama mimi, unajua mimi nimekuwa kwa magroups mingi before nikuje The Dons tulikuwa ingine. Lakini unajua kwa hiyo group bado au kijana alikuwa anapiga gengeton. So nikajaribu kumwambia a change design, hata kama ni gengeton gospel, ndio anapiga Kiswahili, a change ki design. Lakini hiyo siku ni ile siku yenye Ethical alikuwa anaanza.
Hizo my so ndio.
Hizo maenzi. Sasa unajua bado muziki iko na challenge. Huyu kijana tulichanga do mimi na yeye. After tumechanga pesa, juu mimi hiyo siku sikuwa nimemaliza Raima. Tumechanga do tuende session.
Bado ulikuwa Raima ndio unaanza ya session.
Bado nilikuwa Raima. Sasa huyu kijana nimemwacha, nimempatia pake hizo zingine. Alafu napata yeye amesha chukua chukua do zingine. Mimi niko chuo na msee kwa fence. Kumbe yeye anataka tuende session nikiwa chuo.
Ah.
Sasa unapata dakika sumi ni job niona, jamaa ameshaenda kapiga audio yenyewe.
Akapiga audio zote.
Audio na hiyo pesa hiyo do yangu na hiyo yake.
Na hiyo ndo yako. Ay. Na ili hit audio yake.
Iliitwa wapi? Hiyo producer venye aliedit hiyo doba. Ai, mjinga sana. Aliedit nini? Bass iko juu, sauti yake sauti ya jamaa isikiki.
Na hapo kwa hiyo The Don ndio jina Must Don ilikaa. Ndio hiyo jina ingine deadly.
Ah, hiyo jina Must Don ilikuja kwa The Dons Family.
Oh.
Hiyo siku nilijoin
So hii must ndio ilitoka, hii must ilitoka wapi?
Must. Sasa unajua nikiingia hapo nilikuwa najiita Casper. The Dons, nilikuwa najiitanga Casper.
Ukiingia The Don.
So unapata kwa group kulikuwa na Light Don, Smart Don, Liquid Don, Choreji the Don. Alafu sasa mimi Must Don.
So bado hiyo Don family iko.
The Dons family iko, lakini tuseme ni kama tu hakuna, kwa sababu huyo mwenye anajiita Choreji the Don nilipata naye juzi nikamwambia nataka tupige shughuli, akaniambia kama ni gospel hapo nikaa niliondokana kidogo, lakini najaribu, unaona. Huyu mwingine anajiita Liquid Don, yeye anapiga ma hip hop, unaona. Na pia yeye alisema gospel aliacha, lakini ambapo kuna song moja tulipiga naye inajiita We Love Most High God.
Wacha tuone kwa paki. Hii ngoma imekupea paki yote.
Hapo kwa pake bado hakuna pake imenipatia.
Lakini imekufungulia milango.
Nimefungua mlango.
Unataka una perform ama?
Mimi kuperform kwa show nao nimekawia, sijaenda kuperform kwa show. Show niliendanga ni moja na ni ya Robo. Moja peke yake.
Ndio ka perform. So imekuwa ni challenge.
Ni challenge bado.
Unarusha do lakini uko passionate about your msanii.
Ni kweli.
So mtu ako pale nje, producer anaweza changamkia nayo, ule radio presenter anaweza cheza ngoma yako, si ndio?
Unajua sasa problem ni hawa sasa wanataka do. Juu wanaona hujasikika, wanataka wajenge na kusukume. So kama una pake hawezi kushughulikia.
Wallahi ndo asukume ngoma hata kwa radio.
Wasukume ngoma.
Lakini also mimi naweza kuambia kitu moja, wacha kaa toxic bro, okay, ni duka msee, but bro weka tu consistency. Bro, hata usitake msee wote kama kuokole. Imagine utakama kujika wala. Juu sasa unaona wase unataka wakusaidie but wanadai ganji. Hii ganji unatoa wapi? Au kumboka. Unacheki inakuwa ngumu bado ni sasa hivi.
Kuna siku ushaifikiria ku give up?
Nishaifikiria kuachana nao lakini sasa ikakataa. Ilikataa kutoka kabisa. Jaribu kuachana na jaribu kuachana.
Ulijaribu aje?
As in nilisema
Ulimeza mrufa?
wapi.
Okay, ulijiita mkutano alafu.
Nilitamkutana nikasema juu yenyewe sasa sina pake na mistari niko nazo sikatai. Sasa sasa sina do. Sasa si usanii kwanza ikae.
Mm.
Ikae nione kama itanitoka niachane nayo. Nikakaa kama nini mwaka moja. Mwaka mmoja. Hakuna kitu nini ili happen.
Mm.
Na nikaona hii ni kitu iko kwa damu imekataa kutoka.
Mm. So ni kitu huwezi acha.
Ni kitu siwezi acha, ni kitu iko kwa damu.
Na ina keep on toes.
Mbaya sana.
Sasa hii kama bado una stay ghetto.
Bado na style yetu
Ukiwa pale ghetto ma peer pressure ni kadhaa.
ni nyingi sana.
Na kupata do rahisi pia iko, si ndio?
Iko na nini iko lakini lazima ujitume.
So lazima pia wewe keep on toes. Hiyo ngoma ya keep on toes.
Kweli.
Na pia una inspire generation huko nje.
Mbaya sana.
Wale wa mayouth man.
Unachiki nini Don? Mimi naweza tamani sana chiki ngoma zako ukiimba. Wacha zirely kwa mavijana wa ghetto. To reform, to change bana. But preach hiyo gospel. Si ndio?
Hizo ngoma mingi ziuongelelea ghetto.
Bana.
Ndio kama kuna ingine ajita Ghetto Youth Wake Up.
Nimesikiza ile
Yeah.
Na kuna ingine ajita Father God of Did Watching Ghetto Youth, unaona? Yaani
ati pole pole pole. I like
Father God he did a watch, he did a watch ghetto youth.
Acha kuongeza cheki.
Yaani Mungu angalie mayouth sana.
Eh.
Give them strength to hustle themselves. Wapatie nguvu ya kujitafutia.
Kweli. Iko sawa.
Ni inafaa man.
Juu design tuna lose my boys manze. Wewe inakushtua wewe.
Ni noma.
Nje life ni hard.
Ni ngori.
Ngo.
Life ni ngori.
Na ni nini inafanya life ikuwe ngori? Wewe ukiangalia pande yako.
Pande yangu
Ni nini system imefail?
basi nimefeli. So unajua tu hii life ni kujituma. Na usipojituma utatumwa. Ukiguza kitu yenyewe utatumwa.
Tuende Sayuni.
Sasa ni wewe wenyewe upige shughuli yako, ndio utoe jasho yako, ujenge pesa yako, urudi utulie.
Ushaikuwa na hiyo temptation ya kutoka msee?
Sijai kuwa na temptation. Sasa unajua mimi nakwambia mimi nimekulia ghetto. So mimi najua some situation. Sasa unapata nimelala tangu nikiwa mdogo. After mother amededi hapo sasa nikaanza nikajua hii ni mbaya, hii ni mbaya. Hii ukiguza hii. Wewe.
Na apart from kugrow ghetto, umegrow church.
Sasa church nilikuwa naendanga madhe akiwa, lakini
Juu hii history ya kuimba gospel ilitoka wapi?
hiyo story mimi hata mimi mwenyewe siwezi kuambia, lakini nilikuwa naendanga church madhe akiwa. Nilikuwa naendanga church lakini tangu adedi siku nikaacha kuenda.
Juu unajua kuna msee anaweza kuona hivi ya kujaji.
Nini?
Uweza akaimba gospel.
Yeah?
Ni mdeadly, atatupigia line mbili tatu tumaliza.
Si ndio? Acapella.
Na ni artist mgani unatambua huku nje gospel? Gani mgani hukuinspire?
Na ni msanii. Sasa mimi ngoma mingi nisikiza ni za Kijamaika.
Gospel ya Jamaica
Lakini sio unajua mimi nisikiza madansa sana sana.
ama dancehall? Unaimba gospel.
Naimba gospel. Nisikiza madansa sana.
Ana produce hapo.
Inspiration.
Nasikiza tu nisikiza tu ma message kenye anasema.
Hapa Kenya gospel artist ni wawili watatu, si ndio? Sasa hiyo wamehepa. Labda kina Ngoji na nani Amos and Josh.
Do you feel one day utaika college utoke tu kwa gospel ama uko kwa gospel forever? Unajua Bahati alituambia aje wallahi na hapa.
So unajua mimi nakwambia mimi type mimi ngoma zangu type yenye naimba gospel ama about ghetto life ama street life. Yaani nacheki zile vitu real zenye zina happen, vitu kama hizo ndio mimi naimba. Lakini gospel ndio nini yangu. Yeah.
So wewe hakuna siku utaitoka God, si ndio?
Ni ma reality na kuambia venye God anaweza kitu kama hiyo.
Iko tu sawa
Inafaa manze, iko idol manze. Una inspire mavijana huko nje. Unajua story yako ni touching na ina inspire wasee huko nje.
sana.
Wewe endelea kupiga hiyo muziki manze.
Usichoke man, usichoke jo.
Na mangusu huko unapiga pia mangusu. Ja mamistari, si ndio?
Wapi?
Unajua inasaidia mistari.
Kuna watu husemaga na believe akipiga hizi vitu ako on. But kaja piga ako chini mbaya.
Lakini unajua
Ama yako tu natural tu.
mi yangu, unajua mimi cheki hata nikiwa kazi, mimi unajua mimi lyrics siandikangi.
Unaona, hiyo shughuli. Lakini sasa kama nimepata pake ya audio, ndio sana kujanga naandika chorus. Juu hata mistari zenyewe mimi siandikangi.
Wewe uandiki mistari. So unaenda tu studio.
Siandikangi mistari. Nikifika tu kwa studio naambianga producer, chorus nikupigie chorus, lakini unajua mistari sijaandika. So nafaa kuwa sensitive, juu mistari nikipiga sitarudia kwa sababu nimetoka kwa kichwa saa hizi.
Haitakaa vile ya kwanza ilikuwa.
Ndapiga tofauti.
Hata kuambia msanii kuna makosa tukufinya record.
Manze wase wale boys ka.
Na mbona unatumia hiyo strategy?
So unajua hiyo mara ya kwanza nilikuwa naandikanga. Nilikuwa na kitabu, nilikuwa naandika na kitabu. Lakini nikakuja nikaanza kwa nini? Saa kama kuna ngoma nyingine nikachukua nikaandika chorus, nikaandika verse 1, verse ya pili sikuandika. Ya tatu nikaandika. Sasa hiyo verse ya pili kufika huko, juu sijaandika, nikaingia kwa mic, nikaipiga kama freestyle. Sasa nikakuja nikanini. Kwa sasa nikawa ni kama nafanya hivyo. Sasa unapata naandika mistari, lakini mistari sitaenda kuimba.
Utaimba kitu.
Nikaa sasa wewe umeniitisha collab, ama mimi ndio nimekuitisha. So unapata niandike kwanza nikusikize, nisikize mistari yako yenye unaweka hapo. Hiyo mistari yenye unaweka hapo. So unapata si mimi nilikuwa nimeandika. Sasa hiyo nimeandika juu nimesikia mistari yako kuna venye ni kali. Sasa na mimi hii kwa pepa sitaimba, nitatoa kwa kichwa. Hiki sasa juu
So nikaona niitisha collab na uniambie.
Manze hii ni pure talent bana.
Umeniita collab?
Hii ni talent.
So imagine collab yangu na Must Don.
Nani wewe waacha kaa kwa ball. Hata ball ndio inakushinda.
Tunafurahi manze juu wewe endelea kupiga hiyo mziki juu venye inafaa, si ndio? Na hapo Mukuru ni wana mavijana, kuna juzi news imetokea hapo, kuna mavijana aliyekuwa down. Unaona? Kijana tu wa 19 years. So hiyo environment basically, unajua pia inspiration yako inaweza toka kwa environment, si ndio? Unaonanga kidogo inaweza kuwa disadvantage. Juu ile imaanisha umegrow huko utaishi huko milele, si ndio?
Kweli.
Si pia wewe unafaa uangalie una aim high, si ndio?
Unajua kila mtu ako na plan zake, unajipanga tu pole pole.
Na ni nini inaingia kwa vijana wa ghetto manze? History ya crime.
Mimi naweza sema unajua mavijana wakiwa busy na shughuli, hakuna kijana atajipata kwa crime. Kila mtu akiwa busy. Lakini kijana asipokuwa busy, ama unapata kijana kama ana shughuli, asipopata shughuli, sasa yeye si yeye ataingia tu siku zako ile ya kunyongana.
Alafu wazee wengine wanaekelea hawana wazazi ama wao ni single parents. Anyway, shida ya ghetto ni kukosa mboga.
Kusamboga ndio shida ya ghetto.
So gava ikupatia vijana mboga.
Ni kupatia vijana kazi.
Na gava pia wameunda ma affordable pale hivyo. Ndio. Hujapata gig ya kuimba ngoma ya affordable hapo
Wapi?
kama Ruto atafungua. Kama Ruto atafungua njia. Tuko na show date 27.
Much.
Unaweza kama upige ngoma mbili tatu pale. Si ndio?
Ndakuja.
Uroge hawa si huwezi jua inaweza funguka.
Kila kitu kuna mpango yake.
Lakini wewe endelea kusukuma muziki jo. Si ndio?
Na sasa ndio nikuulizaje, unajimarket kama like tuseme kuna place inaitwa talent show. Hizo vitu kama Migi Mukuru, vitu kama hizo juu unajua hapo ndo wase watakujulia. Juu nimeona kazi zingine zikifanywa hapa hivi. Sawa. Msichana kama piga shughuli yake, huo ndo msee ujimarket na anajulikana. Ama watu wanaweza ingia kwa DM ya msee, wewe jaribu wasee kadhaa. Huwezi jua nani atawe reply. Inakuwa hivyo bro. Unaona? Ukishapia mahali upige shughuli yako. Kuna ule msee mmoja tu ata export. But usikae useme ushapiga ngoma useme ah, acha nione kuna msee ataikama. Chokoza hawa watu, chokoza siku hiyo utaomoka, utasema nilikuwa na DM wa fulani na ile huyu jamani coming through. Inakuwa hivyo. Si tunaweza kosa kukusaidia but maybe hapa one day one time wataiona.
Maybe kuna msee anaona pale tu anaweza amua tufanye collab na Must Don.
Bang.
Hata Bahati anaweza sema anarudi gospel. Unasikia story yake.
Yote imejaa
So hapa Kenya hata Guardian Angel wakupatia inspiration. Mr. C.
Unasikia wasi sasa? Shtua tu, au usitake kujua nini ita happen. Juu mi believe kuna wasi wako hapo nje wana feel wanataka kusaidia wasi fulani. Msee akisema ule huyu ni mtoi wangu, huyu mtoi nimemleta.
Mtu anaweza pata wapi ngoma yako?
Ngoma yangu naingia hapo YouTube, naandika Must Don, Must ya lazima, alafu lazima uingie uandike, alafu ongezee DON hapo.
Must. Ya lazima. So lazima mtu aingie tu aandike tu. Anapata ngoma zako.
Napata ngoma zangu ziko hapo zote.
Spotify,
Spotify sijaingia,
Boomplay.
Boomplay bado sijaingia. Niko tu TikTok, Instagram na FB.
Kila base ni Must Don.
Must Don.
So manze kila base tuende tu support msanii.
Bana.
Tusiseme support Kenyan talent, ndio hii Kenyan talent hapa.
Si ndio?
Bana.
Si ndio?
Achana na wa TZ. Tuanze na kina Don. Bana jo, kwanza na Don ni aje kusubscribe.
Bana.
We like.
Na kusikiza mziki, si ndio?
Si ndio hiyo eh.
Alafu ndio unajua sasa sisi hatutaka kusupport kama ngoma, hatutaka kusupport ati jue ni Mkenya, tunataka ngoma pia imeweza man.
Bana.
Si ndio?
Bana.
Lakini kazi yako ndio ni safi. Unaweza wapigia mistari mbili tatu hapo. Wapigie mistari. Ama pia mimi niweke beat hapo.
Unahitaji beat.
Ama ndakuweka beat.
Eh.
Unaweza pigia kapela kamoja hapo hivyo.
Acapella tu.
Awagwa, this is representing the country, we tell them so. We watch this, what the thing, watch people them see, them balance mama that them watch them see, don't copy your feet that they watch them see, no, no, just a respect, I don't see, watch still prayer, still if you talking, watch see me job when the time get it what them nobody, could tell them to change nobody, could tell them to force them, laugh better than a wicked them tell, now me watch up on the state must down is a watch them the people them a shout for the tell, now me watch Jesus Christ, diva, me not this you what you mean.
Oh, very nice. Very nice.
Mimi nimesikia tu acha bro.
Kama kwenda kusikiza Jamaican songs. But iko sawa.
Sasa hiyo ume nini sahi? Umeifikiria sahi ama hiyo ni ngoma yako?
Hiyo sio ngoma.
Ni freestyle. Ume freestyle sahi? Si kitu umeandika? Unatupima sasa.
Kuna
Unaweza anatupima.
Umse ana talent. Wallahi.
Hiyo ni kitu umefikiria sahi.
si kitu imetoka kwa kichwa.
Hebu saa hizi sasa si umeshaona Ones, hebu imba kuhusu Ones.
About honest.
Usicheke usiende ndio.
Nani wa Arsenal?
Ah, siko hivyo wala.
Hebu piga freestyle ya Ones 30 seconds.
Honest. I watch this some boy and I step up on the shore. The turntable, they must step on the chair, them clad them the blue. Them sort of me tell. Watch this, them they top up on the head. Watch this boy still they watching must down, them they up on the chair. Now what up on the mic, now me mash up in the place. Make sure you have a down, you have a declared.
Si mbaya, si mbaya.
Ulikuwa unataka kusema Arsenal.
Acha ujinga.
Arsenal. Ushaifikiria kuipiga na Kiswahili?
Kiswahili.
Ama kuna zile umepiga na Kiswahili?
Kiswahili nilikuwa naimba na kitambo. Kwamba Kiswahili.
Kwa nini Kiswahili iko na shida gani?
Kiswahili nilikuwa napiga gengeton gospel.
So kuna DJ Gengeton Gospel kwa hapo YouTube.
Hizo sijaitoa.
Na si utoe, wewe toa hii, wewe toa
Hizo iko
So umeziandika, kuna zenye umeandika na kuna zenye kujanga hapa, si ndio?
zote bana. Wewe zitoe tu, zitoe tu.
Sawa.
Juu manze hii talent yako hii ni raw talent mtu wangu. Uko pale nje.
Na TikTok unachukuanga video hadi una record ukiimba una post.
TikTok. Ni record, lakini sasa hii imeharibika. Kwa sasa bado nimetulia, bado ndo natafuta ndio kununua mingi nyingine, ndio sasa niendelee na shughuli.
Ah, iko tu sawa.
Itafunguka mtu wangu. Lazima ifunguke tu.
Lazima ijipe.
Manze community ya Jokes za Kibuda twende pale tu support Don manze.
Bana, si ndio?
Tusiseme ati after ame make it tunasema tunamjua ni waghetto.
Eh, hiyo kitu waga mbaya man.
Unaona? Tumsupport saa hii venye yako hivi.
Bana.
Juu manze umesema umejisomesha. Wewe ulijisomesha mwenyewe
Ni tuseme tu mimi mwenyewe nilijisomesha.
mpaka class 8. Na ushaifikiria kuendelea
Sasa unajua si ati ni muziki.
ama ni muziki? Juu bado nikikuangalia ni kijana mdogo mtu wangu.
Kuendelea nayo. Unajua sasa hizi miaka zinaenda.
Thank you. Nilikuwa nataka hiyo point. Unajua nini nowadays iko? Bro, to be honest, unasikia mseka wewe. Bro, watu wangapi wako na madigrii wako hapo wanauza smoking?
Wengi sana.
Sawa?
Kweli.
We, okay, sisemi ati naongea mbaya kuhusu sijui education ama nini. On a serious note. Bro, kuna msee hapo hivi anazunguka akiuza njoti, njugu.
Eh? Oh, eh.
Unaona? Azungusha njugu. Msee ako na degree bro. Unaona? Sasa utaniambia saa uende. Okay, ni poa bado kuwa learned, ni poa bado kuwa na masaa, si ndio?
But again time kai venye uko hivyo una feel ukienda pale ni wastage of time. Ni waste karibu miaka 4 niongeze zingine 3. Then nakuja hapa nje na hunt job haiko. Nini itafanya usijump tu ingie kwa crime? Okay, si support crime guys.
Umetetea wizi bro.
I si support, but again ina make sense. Duka sasa kile kwa inapiga ganji. Ni ganji. Hata kama si udingo usiibe, ganji ndio unasaka. Yeah.
Na una feel kama maybe ungeenda hata kole ungefanya course gani?
Mimi hapo kwa course, hapo labda mimi hata hakuna kitu kama nishaifikiria.
Wala
Kwa sababu sasa sikumaliza, sikufika fourth, sikumaliza fourth.
Ulimaliza Raima mwaka gani?
Raima 2018 huko.
Raima 2018.
Wewe kijana mdogo bro.
Sijui ni 20 ngapi sikumbuki.
2018 kwa nishafika inter.
Bado iko tu sawa.
Iko sawa Must Don, iko sawa.
Iko sawa.
So apart from muziki kuna shughuli gani nyingine unapiga ndio survive?
Itajipa imagine.
Unasema muziki na hailipi bills.
Shughuli napiga ni hustle tu, unapata gabe hapo Sunday. Yeah, ama washing tunaosha hapo manduthi hapo. Vitu kaa hizo ama kuhamisha msee.
Hizo ndio shughuli unapiga.
Ama unapata kashughuli kakitokea kama kamjei nafika.
Unakimbia naye. Ah, manze jo, mimi najua in 3-4 years time hapa hivi itakuwa ni story nyingine tofauti.
Bana ndio.
God atafungua njia.
Na usichoke kuipush.
Si lazima afungue na sisi, lakini atafungua. Manze umenifurahisha mbaya. Endelea kupiga muziki yako jo.
Sawa, si ndio?
Niliona last year ulikuwa umetoa muziki December hivi, si ndio?
Nisikia nilikuwa nimetoa.
Imeendaje? Watu walireceive aje?
Watu wamescopia, watu wameshare kuipush push. Sasa hizi I think iko na 2 months. Iko 1.1K.
1.1. Alafu ghetto wasanii ni wengi, si ndio?
Ghetto wasanii ni wengi sana.
Mbona mna collaborate? Ama kuna kuanga pia na ile tu kila mtu anajifanya kwa class yake.
Tunapiganga sasa unajua inalingana, juu unapata kuna msee anataka mpige collab na anataka ati wewe utoe do. Sasa unaona hapo haiwezi juu yeye amekuitisha.
Oh.
Haiwezi. Ni kaa sasa wewe ndio unampush.
So ukuje kwangu niitishe collab.
Sasa mimi nikuje nikuitishe collab alafu nikwambia tutoe do nusu nusu. Alafu na hiyo dobo ndio kwa account yako. Sasa si itakuwa monkey business.
Oh. Oh. Lakini sasa YouTube nimecheki mnaweza collaborate.
Yeah.
Hata doba ikiwa kwako, lakini yeye ndo atapata doba.
Yeah. Lakini sasa unajua kama mimi, si unajua kama hiyo hii nilipiga December ni collab. Collab ya watu watatu.
Nilicheki.
Hata hizo zingine huko mbele.
Nilicheki ulikuwa na Kish.
Kuna kisha.
Kish ashaikuwa hapo hivi. Ako na waist.
Akavuruga.
Nimepiga piga collab kadhaa kama doba tatu hivi.
Ah, iko haiti. So tunatarajia nini kutoka kwa Must Don? Hii mwaka.
Hii mwaka.
Mwaka mi nilikuwa nataka nijipackage niwatolee audio nyingine safi. Ama unajua nilikuwa na maaudio mingi, sasa sijui ni gani nitatoa. I think nimeandika andika makora, sasa sijui ni gani.
Na sisi kama Jokes za Kibuda sisi tunaweza kusaidiaje sisi?
Si bado ikiwa kama mnaweza nipiga support bado inaweza kuwa poa.
Aje support aje?
Kama gani?
Tu share video.
So unapata kushare, alafu unapata unajua inaweza kuwa mko na some link up outside. Sasa vitu kaa hizo, unaona mkifika huko mbele mnasema tuko na msanii wetu wa mtaa anaitwa Must Don hivi na hivi, unaona.
Wewe kuja show kwanza.
Lazima tu, lazima, wala lazima bro.
Kuja show kwanza uone pia wewe unaweza jitetea.
Hata msee akisikia kuna soli inatakikana mahali, Don, utafika. Si ndio?
Bora si hustle ya wizi.
Ah, hiyo nayo manze sitawahi praise wizi bro. Sitawahi praise wizi, si fiti. Acha tusidanganyane.
Unaona ushai uko na experience.
Side hustle.
Side hustle.
Ah, si.
Uko na experience.
Buda, hiyo sasa hiyo siku ndo sina kuendeka mbaya. Hiyo siku. Ah, lakini pia wase uomba kabla watoke. Unajua
Tumuombe sana huyu hapo paipua na anua mambo za watu. Unajua kuna wizi zingine pia hata ukipigwa unanua tu nguo za mtu kwa kamba.
bro, usifanye jokes zingine za
Hayo si jokes.
ni?
Hii jacket alianua hapo. Hapo paipua.
Na ukipatana na mwenyewe kwa rodi.
Ah, sasa huyu jamaa.
Itakuwa ni noma.
Manze, ama kuna kitu
Next week tunaweza kuwa na msanii mwingine ni bigi bigi. So tukipata kumhoji hapa hivi ni wa gospel actually. Tukimpata tutamwambia manze kuna jamaa anaitwa Must Don hapo hivi. So tutamwambia hata mnaweza piga collab.
Bana.
Pia yeye amepiga muziki sana. Lakini kuna mahali ilienda ikaharibika.
Karaka.
Watu kuna kitu kingine bro. Unacheki men nowadays hatubongi. Unaona bro, ukiwa na shida. Sina kiroma. Shtua wadi. Hata unaweza nishtua. Hata come through. But usiende kusnatch. Usisnatch ukiwa na mbogi kaa sisi. Si wizi hatutawai praise, but ukiwa na ngori jibonge. Si ndio? Hiyo ndio kitu maboyo hapo. Na usitafute ndio atakupea pressure. Usitafute. Kama anakupea pressure, si lazima udate. Okay.
Ikawa aliacha.
Wa gospel ana msee. Ana mtu, ana mtu, ana mtu.
Unaona? Usikubali pressure bro. Sawa? Wewe jua kwanza unatafuta ile ganji. Bali umeona ile mwangu, si ndio?
Bana.
Tafuta hiyo ganji. Unajua keshaanza kuingia hivi ataanza kula do ya studio.
Bana.
Audio.
Bwana, unaona? Hiyo ganji kwanza kimbizana nayo, si ndio? Juu unajua ni goal yako nini unataka at the end of the day.
Ndio kama unasikianga, sometimes this field garden is a party time. You tell them to step away, then you do your thing, then another thing will come through.
Kabisa.
Yeah.
Ushasema.
Hapo nimetoka zero.
Walai?
Nasema another thing will come.
Unaona tunakutumia ya siku hizi. But anyway, iko sawa. Alafu another thing bro, ukiwa ghetto, mimi najua mkiwa ghetto kuna hizo mindset fulani, si ndio? Sisemi kuna watu wote ni wabaya, but tafuta wasi ile company fulani itafanya ugrow mentally.
Lakini akisema kuanzia class 4 yeye hajaguza mangusu. Si ndio umetuambia?
Yeah.
Si umesema kuanzia class 4 wewe hujakuwa.
Ma.
Si umetuambia hivyo?
Kuanzia
Umesema tangu uzaliwe. Wewe unaishi ghetto lakini unazionanga.
Afiligazi.
Fidigale
Mambo zuri unajua ushampoteza. So mwambie tu kweli ni.
Nguzo ni nini?
mashada.
Ah, hizo nazionanga tu. Nishaivuta. Boy mmoja ashanichocha.
Don't.
Nikanilipa. So lazima lazima nikuchochane.
Good story.
Sasa mimi nikakujanga nikamuuliza, sasa hii nini unatoa chwani na unavuta. Alafu masaa mengi unakuja kuniambia, ati sina form ya lunch.
Thank you.
Unaona? Sasa nikamuuliza hii nini inakusaidianga na nini ukivuta? Sasa hizo umeshavuta, hiyo masaa ingine unasema unasikia njaa. Inakusaidia na?
Very nice.
Nikakuja nikamuuliza, nikakuja nikaona hii nini ya ujinga, unaona?
So ulivutanga tu once.
Once, lakini hizi ukuwa.
Lakini unazionanga.
Ulivuta zikakuharibikia.
Ah, wapi? Nikaribia na niko bado niko fiti.
Zingekuharibia mstari bana.
So umeona nani?
Bana.
Kana nasi wanakufanya una grow, una view life be different sana. Tunajua si wote mimi nimegrow but unasikia palunga tumegrow hapo si wote. Sasa unapataga mentality ni ile
Ulikuwa unashonde kwa jua lao na unazungusha.
manzo ala bro ilikuwa ikishafika saa 3 either mkoje uko na wale ungeenda. Bro, tuta unaenda kudu nini?
Huwezi enda nje. Unaweza pata kopa inaweza kuwahi.
Utapitwa na wewe.
Flying toilet, flying toilet.
Manzo, hapo tu ulikuwa unashtuka kwa mlango asubuhi ndio hii hapa. Sema ni sawa tu.
Uje kutapita ikakuwahi.
Haijai kulamba.
Unaweza pata na siku yako ya kuko jirani pia ako hapa.
Hata labda mimi nilikuwa nazitupa. Azo.
Nakubalika. Must Don, tumefurahi sana kuona wewe kwa studio manze.
Bana.
Najua utarudi tena.
Bana.
Ukiwa big manze, usisahau penye ulitoka.
Hiyo lazima.
Siwezi sahau.
Ama vijana umegrow nao, unaona umetembea na kina Escobar, si ndio?
Bana jo.
Usiwasahau bana.
Siwezi wasahau.
Escobar na come same true.
Bana.
Si ndio?
So ukipiga tu hizo malap zako wewe tu una trust God.
Bana.
Njia lazima itafunguka.
Ni kweli.
Wewe endelea kupiga muziki. Hujui itatokea wapi. Labda ni ngoma ulipiga 204.
Kweli.
204 ulikuwa umezaliwa?
Hapa amezaliwa.
Asi labda alipiga kwa tumbo.
Nilikuwa nishazaliwa kwani.
Amezaliwa.
Nimezaliwa.
Hapo no tudanganyane.
Ngoja, akona hili.
Ndiye akona lakini miaka ni ya DCA juu ya mambo
Oh, Jamboka.
Sikuwa
mashida za mtaa, mashida za mtaa ndio lazima
hata mambo yako bana.
Oh, mashida za mtandao zilifanya
Ulifanya chukua ID.
lazima uchukue mapema jo. Huwezi ingia bei zingine bila ID.
Haya, kweli kweli inakubalika.
Oh. Oh, sasa basi tuseme 2012 akizaliwa.
2012 tena.
Ulizaliwa 2012.
208.
Ah, wewe ni watu wengi.
Mimi ni 201.
Huh?
201.
Na una confidence.
Kweli?
Yeah.
Msawa Must Don.
Age is just a number.
Ambia maboys hapo kitu tukimalizia. Waambie kenye unataka wakufanyie mzee. Ama wewe kenye utawafanyia.
Mali watakufuata wasikize doba yako.
Mimi naweza waambia mlipate tu hapo YouTube kama Must Don. Simu ya hapo TikTok ni Must Don. Na simu yetu hapo FB and Instagram Must Don, na tusapotiane. Lakini unajua mimi naweza sema, unajua tuseme huko ghetto, unajua wasee ni wengi but wanaweza kusaidia. Lakini unapata these people wanaweza kupush, wanapatanga form, unaelewa, kama show. Unapata msee amekuwa msanii kuanzia kitambo, lakini unapata juu yeye ngoma yenye anaimba sio kama hiyo yako. Yeye anaona akikupush wewe utaenda mbali kumliko, unaona? So unapata yeye hataki kukupeleka na rada na akona namba yako, unaona?
Hilo nani boys? Hii ndio chuki no bora.
Nani boys.
Hii ndio chuki no bora.
So, I think unajua hizi cocktail.
Sikia.
Ako na namba yangu. Si au enda mashabiki bigi. Hadi wangi.
Na unamshtuanga.
Si tu chat naye. Tu chat naye.
Sasa unaona God. God hukujanga hata kama hivi through siku moja. Huyu boys atawahi kutafuta. Unaona wewe unamtafuta sasa hivi, atawahi kutafuta.
Hata niliacha kumtext, sasa ni kila mtu tu apige shughuli yake.
Wewe piga shughuli yako.
Achana tu na.
Hii keki ni bigi, kila mtu atakula.
Kweli?
Na bora tu dice na roll.
Bana.
Tangu kwa 6. Kwa hivyo wewe sukuma bro.
Bana. Lazima.
Hapo nje watu tuendelee kumsupport. Na atakuwa kwa show. Show yetu tutakaa, si ndio tushakumbuka.
Lazima ndakaa.
27th March hapo hivyo.
Kweli kweli.
Atakama hapo tupige hiyo live recording, aperform, tuseme ni siku, si ndio?
Bana.
Pia sisi miradi zetu zikifunguka unaweza kupatia namba yako.
Namba yangu hapo ni 0114 73 28 57. Hii iko WhatsApp, iko on.
Na M-Pesa.
Yote M-Pesa,
Mpepe.
Pochi.
Pochi.
Hiyo ndio ulichukua nayo ID.
Nilichukua na ID.
Ndio nikuulize aje, unaombanga?
Kwa magoli.
Si kuomba vitu zingine, na kuomba maombi.
Maombi, mimi huomba.
Do you believe in prayer?
Ni believe.
Sawa.
Sina tutumiwa koka bana. Sande mapema hapo tu.
Si ndio? Hata kama uendi church, wewe unajua
Bana.
Hata kama ni church bana.
relationship yako na God. Unaweza kulia cha church lakini ukuacha God.
Nasikianga si ati lazima uende kanisa ndio watu wajue umeokoka.
Kweli.
Shaimka kwa roho.
Wewe unaokoka kwa roho.
Kwa roho tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Najua God ako na mimi siku zote.
Bana.
Lakini sasa tuta
Mtafutie kolabo moja hapo na Eko Dydda sasa.
Si ndio?
Eko Dydda. Eko Dydda kama una hoji manze, tafuta
Hii tunasambaza platform zote jo.
Eko Dydda apatane nayo pale,
Si ndio?
Bana.
apige collab nyingine moja safi.
Bana.
Si ndio?
Inaweza kuwa
Wagwan.
Bana.
great sana.
Tafunguka mimi najua miaka 3 4 hapa hivi jamaa tutakuwa naye hapa.
Ah, wala.
Akuwa shatuacha.
Atakuwa sha.
Si ubienya.
Atakuwa anapeperusha flag ya Kenya hayo manze.
Mwanze akiweka hiyo consistency, hiyo bidii.
Anasema feed the feed you feed you feed the chef feed the.
Atapelekwa Jamaica kwanza.
Ah, lazima ijipe. Lazima ijipe.
Na unaweza piga na conscience. Lakini sio gospel.
Bana sana. Na conscience. Naweza piga naye lakini labda ngoma umeongelelea about you to recover.
Yeah.
To recover, to come back in Christ.
In Christ.
Nice.
Unawaambia this place is a danger place, you step up.
You step up.
You step up in a danger place. So come back in a father.
Very nice.
Wameelewa, tutaweka subtitle.
Tusemea, si ndio?
Wako majamaa, muendelee kusubscribe, muendelee kuwatch Jokes za Kibuda pale hivyo, muendelee kubuy matisho.
Bana.
Show ni free, show ni free, bora uko na nini?
Show ni free. Bracelet, pama, sawa, tisho na udu.
Ama hoodie, si ndio?
Hivyo together.
Mazee mkam show mazee.
Location.
Location ni Lavington iHub.
Studio Game James Gichuru Road.
Hapa tu hapa.
Mapema juu, mapema, si ndio?
Wakama mzo.
Mkuje leta wale mabeshte wako wa East, West, South.
Masaa time.
Time iko kwa posta.
Waambie kuna wenye maybe wataenda kwa posta.
Tutapiga 6
6 mpaka 9 ama 9 ama 10.
mpaka tuchoke.
Jo.
Mpaka tuchoke.
Bana, kila kitu itakuwa
So kila kitu tutakuwa na
mradi.
Umeanza gani?
Ni wa gospel, ni wa
Nini kwani
Alianguka gospel bana.
gospel. Wananiangalia.
Oh!
Iza.
Sawa, kutakuwa na juisi ya Don.
MustDon atakuwa.
Don.
Wagwan.
Wagenge tu mrati pia.
Hiyo si lazima. Itakaa mjo, itakaa.
So ingia hapo kwa site, jinyakulie t-shirt, jinyakulie hoodie, kila kitu mazee. Support talent.
Bana.
Tufike pale tupige live recording, tuonane one on one, tuchapie tuone shida iko wapi. Hii generation shida ni gani?
Share story, tuambie story zako.
Shida ni gani, si ndio? So adios muchachos. Peace.
Out.
Wagwan. Safi msanii.
Sai msanii wa kulipwa, siku moja utakuwa kulipwa. God anakaa through ndani. Sawa Don.
Bana, bana.